Nani aliyegundua kipaji chako na kukutia moyo ili uanze kutoa mawaidha?
Aliyegundua kwanza ni wazee wa msikiti, waligundua kutokana na baada ya mimi kutoa mawaidha katika msikiti ule. Lakini yule ambaye aliyenipa hamasa mpaka nikahamasika kutoa mawaidha ni kijana mmoja anaitwa Muslim Said. Yule ni Mwarabu yule. Nilimuona clip zake akiwa ni mdogo mdogo, nikipata hamasa ya kutoa mawaidha.
Unawezaje kuhifadhi aya za Qur'ani na hadithi kwa urahisi zaidi?
Naziweza kuzihifadhi kupitia kusoma. Nasoma kwa sababu ukisoma Allah tabaraka wa taala anajaalia hifadhi ndani ya kichwa chako, unahifadhi. Na mimi Allah akanijalia hifadhi kutokana na kusoma.
Je, wewe kama wewe una ndoto gani ukikua?
Ndoto zangu kwanza, kama nilivyosema, ni mashekhe, mwanadai mkubwa, lakini ni daktari. Daktari au mganga. Watu wataelewa vibaya nikisema hivyo. Kwanza nichambue mganga maana yake nini? Yule daktari wa hospitali naye mganga vile vile. Kwa sababu mganga ni mtu anayetibu watu shekhe. So sio yule ambaye anayetibu watu kwa manyanga akasema yule ni mganga, au yule anayetibu dawa za kisunna akasema mganga, alafu huyu wa hospitali akasema sio mganga. Hapana, naye ni mganga vile vile. Yoyote anayewatibu watu ni mganga. Ila sasa kuna uganga wa aina mbili. Kuna uganga wa kheri ambao Allah kauruhusu, lakini kuna uganga wa shari. Uganga wa kheri ni ule ambao ukifanya Allah anajaalia, anakupatisha thawabu wewe kama mja wake kupitia ule uganga wako. Lakini uganga wa shari ni ule ambayo wa manyanga, shirki, ushirikina, ambayo ni dhulma kumdhulumu Allah tabaraka wa taala.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.